Wanaharakati John Jomue na Khelef Khalifa waliwasilisha kesi ya pili ikitiwa sahihi ya kupokelewa baada ya saa 6 usiku. Wawili hao wanasema tume ya IEBC ilifaa kufanya uteuzi mpya kabla ya kuchapisha majina ya wawaniaji wa uchaguzi wa urais na kwamba ilikosea ilipopuuza hatua ya kinara wa NASA Raila Odinga kujiondoa kwenye kinyang'anyiro. Wanaharakati hao wanasema uchaguzi huo ulikosa kutimiza matakwa ya sheria na katiba, wakinukuu matatizo yaliyoikumba tume hiyo majuma kadhaa kabla ya uchaguzi huo kama vile kujiuzulu kwa aliyekuwa kamishna Roselyn Akombe. Wawili hao wakighadhabishwa na hali kwamba IEBC ilimhusisha Cyrus Jirongo katika kinyang'anyiro licha ya kuwa mahakama kuu ilikuwa imemtaja kuwa mfilisi. Kesi ya wawili hao ilikuwa ya pili baada ya mbunge wa zamani wa Kilome Harun Mwau kuwasilisha kesi sawia inayopinga uchaguzi wa Oktoba 26 kwa kuwa haukutanguliwa na uteuzi mpya. IEBC ikihitajika kuwasilisha stakabadhi muhimu mahakamani kama vile fomu za matokeo za 34A, 34B na 34C kufikia kesho. Aidha, tume ya IEBC, Rais Uhuru Kenyatta na muungano wa NASA ambao wametajwa kama washtakiwa watahitajika kuwasilisha majibu yao kufikia Jumapili ya tarehe 12. Hata hivyo, kesi hiyo itatajwa mara ya kwanza siku ya Jumanne wiki ijayo katika kikao cha kupanga kesi na ratiba yake, majaji wa mahakama ya juu wakihitajika kuwafikia uamuzi wao kufikia tarehe 20 mwezi huu. Sam Gituku, Citizen Nipashe.